Karibu ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani majira haya ya asubuhi. Wema na fadhili zake Jehova zi pamoja nami. Nashukuru wote popote mlipo na kwa nafasi nzuri ambaye Bwana amewapatia. Tunaenda moja kwa moja ndani ya ndimi za baraka majira haya ya asubuhi. Wepo wake Jehova uko nasi na ukuu wake ungali unatulinda siku zote. Ndani ya ndimi za baraka na Mathew Ndeva, radio ikiwa ni Radio Fortune Africa na kipindi kikiwa ni Mwanga wa Baraka ambacho kinakujia Monday to Friday saa 4 mpaka majira yale ya saa 7 za mchana. Katika ndimi za baraka, kushindana na kushindwa kupo siku zote. Kumbuka kuna kushindwa na kuna kushinda, na vita tunavyopigana siku zote tunaamini tunashinda, maana tuna Kristo aliyeshinda vita hivi miaka 2000 na zaidi zilizopita. Kila ufanyapo kazi ama chochote ufanyacho, kifanye na dhamira ya ushindi, ya kwamba ninashinda vita hivi, nashinda jaribio hili na nitafaulu. Kila ukifanyacho kifahamishe Mungu yupo ndani yake. Jambo lingine, tafuta amani na watu wote. Katika ndimi za baraka, ikiwa unahitaji mwanga wako uangaze na njia zako zifaulu, na lolote lifanyalo likainuliwe katika hatua za baraka, tafuteni amani na watu wote. Maana maandiko matakatifu yanasema nini? Tafuteni amani na watu wote na utakatifu, na pasipo hilo basi hatuwezi kumpendeza Mungu. Basi na ombi langu ni ili ishini katika hatua ya kutafuta amani na watu wote. Jambo la tatu ambalo nataka ulizingatie, kushika sana linalokuja. Na siku zote huwa nakuatilia moyo ya kwamba jana, juzi na mwaka uliopita hauwezi kuifikia hatima ya baraka zijazo. Kuna watu wanaweza izima leo na kuikanyaga kabisa, maana wanaiona, lakini kesho imo mikononi mwake Jehova. Tazama watoto wake Yakobo, jina lingine Israeli, walizima kwa vyovyote vile nyota iliyokuwa inawaka na mwanga wake Yusufu, lakini kwa hatua za baraka za Mungu nyota ile ilikaa muda mrefu na mwisho ikawaka. Wanaweza izima leo yako, lakini kuifikia kesho imo mikononi mwake Jehova. Basi hivyo najaribu kusema, endelea kusonga mbele. Usiangalie leo ukadhani kwamba umefika tamati. Songa mbele, yako yaja tena yenye mwanga. Licha kuwa changamoto zinaweza tokea nyingi za kuweza kuvunja moyo, lakini matumaini yako yawe kwamba kesho yangu ni bora zaidi ya leo yangu. Kuwa na ufahamu na kile unalofanya, kiasi cha kuwa na lengo, maono na kufahamu niendako katika ndimi za baraka hizi, ya kwamba nitafaulu, malengo yangu Bwana atayatimiza. Ndoto nilionayo itafaulu, na siku moja Bwana atatimiza makubwa. Kuwa na maisha yaliyo na amani na Mungu. Je, wafahamu hili ya kwamba ndoto yako imo mikononi mwa Mungu na kiasi atakachokuwa ametimiza kitatimia? Je, wajua hili? Bwana akiwa upande wako hakuna atakayepinga. Mtu aliye vitani siku zote, ninajua ya kwamba imani aliyonayo ya ushindi inamthibitishia kwamba Bwana anatenda, nawe utashinda katika vita. Kumbuka, walioshindwa si wewe, wewe hujashindwa. Waliolemewa si wewe, wewe hujalemewa. Una Mungu aliye na wewe, na kesho yako ataifanya kuwa nzuri. Ningesema nini? Waliofunguliwa milango ya baraka na wakainuliwa kwa viwango vingine ni watu waliojitia moyo safarini, hawakukata tamaa wala hawakuangalia yaliyowapata jana, bali walisonga mbele wakifahamu jambo moja: aliyenilipa uhai na uzima wa leo anafahamu kwa nini anataka nifike kesho. Ndivyo anasema nini katika ndimi za baraka? Matumaini ulionayo, maono ulionayo, ndoto ulionayo, na katika safari ulionayo, kuwa na imani ya kwamba aliyonilete leo, aliyolifanya jina langu kutambulikana, aliyonipa uwezo wa kuona leo, hata kesho ataifanya kuwa bora tena nzuri zaidi. Waliiangusha jana, lakini hawawezi angusha kesho. Waliifinya jana, lakini kesho hawataifikia. Waliitega jana, lakini kesho imo mikononi mwa Mungu. Basi katika ndimi za baraka, tafuteni amani na watu wote, kuweni na bidii kwa ajili ya kesho, songeni mbele pasipo kufa moyo, na kuweni na matumaini Mungu atatenda. Na kwa viwango hivyo mwanga wako utaangaza, Baraka zako zitatimia na Mungu atakufanikisha katika njia zako. Na ndiyo Ndimi za Baraka na Ndeva Mathew. Asante kwa wale ambao mnatufuatilia mitandaoni na mitandao yote ya kijamii tumetamba ndani. Google tu Radio Fortune Africa unatupata, na hata mitandao nyingine yote ya kijamii tuko ndani kabisa. Ni radio yako inayokuwa kwa kasi sana dunia nzima. Mbali naye tunatamani kununua mtambo wa nguvu transmitter, mtambo unaoweza kupeperusha na kutupa matangazo yetu kwa njia nzuri ya kupendeza. Upande wa pili unaitwa FM. Basi ukiwa una kichache na unahisi kusoma na kituo hiki, una nafasi nzuri kabisa, maana kimaombi na pia kifedha tutashukuru sana. Till namba yetu ni 45 61 46 8, that is our till number. Ukituma ulicho nacho utakuwa umesimama na idhaa hii na kutusaidia kusalia hewani daima. Mungu awalinde watunze. Langu jina Ndeva Mathew. Nimesema asante sana. Rehema zake Baba ziwatunze na kuwalinda siku zote mnapoendelea kutufuatilia popote mlipo duniani.